Fikra pevu katika misemo ya kale.
Fikra pevu katika misemo ya kale. Mimi ni Hassan Joho.
Na mimi ni Pili Mwinyi.
Pili, leo nimeleta vitu viwili.
Ndiyo.
Kimoja ni kioo na kingine ni mshumaa. Kwa hivyo hadithi ya leo itaanzia na kioo na mshumaa.
Ah, basi sawa, wache sasa nitegee sikio ili nijue hizi stori zinahusu nini.
Inasemekana kuwa katika miaka 2200 iliyopita mfalme wa kwanza wa China Qin Shi Huang alikuwa na kioo ambacho sio tu kiliweza kuakisi sura ya mtu bali pia kiliweza kuakisi viungo vya ndani na kuonesha mtu fulani ni mwema au ni mbaya, ni mtiifu au mwerevu.
Basi inaonekana kwamba hiki kioo ni cha maajabu kweli, na kama kikiletwa katika enzi za sasa ambazo tulizonazo, inaonekana kwamba kitakuwa kina uwezo mkubwa zaidi kushinda hata mashine za x-ray ambazo tunatumia hivi sasa.
Ndio, tangu zamani Wachina wamekuwa wakitumia kioo kuwakumbusha watu kuangalia kitu kwa makini. Na katika enzi ya Tang miaka 1000 iliyopita, malenga Meng Jiao alitunga shairi akisema, mtu mwenye hekima hujiangalia kwenye kioo na mshumaa wa umma hauangazi kwa mtu binafsi.
Unajua Hassan, nimeelewa maana halisi ya kioo hapa. Na kule nyumbani pia tuna msemo ambao unahusiana na kioo, lakini wenyewe kidogo uko tofauti, kwa sababu kule nyumbani sisi tunasema kwamba msanii ndiyo kioo cha jamii, yaani tunamwangalia msanii na kumfananisha na kioo, na hapa kwa maana ya matendo anayoyafanya, yaani tabia zake, utunzi wake, yani kila anachofanya basi lazima kiwe mfano kwa jamii. Kwa hiyo tunasema kwamba wasanii wote ni vioo kwa jamii, lakini tofauti iliyopo kati ya wasanii ni ile taswira ambayo wanaionyesha katika jamii husika ama jamii ile ambayo wanaiakisi, na hawa ndio tunawaita vioo bapa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kioo kawaida kinaonyesha kile ambacho kinaonekana mbele yake. Mfano Hassan, wewe umekaa mbele ya kioo, kama wewe ni mwembamba basi utaonekana mwembamba, na kama wewe ni mnene vile vile utaonekana kwamba ni mnene. Kwa hiyo hii ni sawa sawa na hawa wasanii. Wasanii kawaida kazi wanazozifanya moja kwa moja zinalenga jamii. Tuchukulie mfano nyimbo ambazo wanatunga, mashairi yale ya nyimbo, basi moja kwa moja yanaangalia jamii husika. Ama tukiangalia kwa mfano mwingine, labda tamthilia ama hizi drama ama filamu, unaona utakuta kwamba moja kwa moja vile matendo yanayofanyika mle katika zile filamu basi yanaakisi jamii husika. Mfano kule Afrika, unajua kuna watu wengi wakiwa na matatizo wanakimbilia zaidi kwa nani? Kwa waganga mfano. Kwa ukiangalia tamthilia nyingi sana ama ukiangalia filamu nyingi sana, basi ndani yake utakuta kwamba wanaingiza maswala yao ya waganga. Sio kwamba wameaibua tu, hapana, ila ni maswala ambayo yapo katika jamii husika. Kwa hiyo huyu kama msanii, yeye anachoangalia kikubwa ni kile kilichopo ndani ya jamii yake, na sio kwamba labda analeta mabadiliko makubwa, hapana. Na ndio maana tunaita vioo bapa, kwa sababu hakuna badiliko lolote isipokuwa tu kikubwa kujipatia umaarufu. Kwa hiyo hivi ndio tunavyomchukulia msanii kwa kule nyumbani, ama kioo tunavyokichukulia. Lakini Hassan, unajua, ngoja nikuulize kabla ya kuendelea, mbona umekuja tena na mshumaa?
Kwa sababu pia kuna story kuhusu mshumaa. Inasemekana kuwa kulikuwa na afisa mmoja katika zama za kale za China ambaye alipoona barua aliyoandikiwa imetaja jambo la kifamilia, aliuzima mshumaa wa umma na kuwasha mshumaa wa familia yake ili kusoma barua hiyo. Na mshumaa wa umma alioutaja mshairi Meng Jiao ndio kitu cha umma cha kitaifa wala sio cha mtu binafsi. Na mshairi Meng Jiao alitunga shairi hiyo akisema, mtu mwenye hekima hujiangalia kwenye kioo na mshumaa wa umma hauangazi kwa mtu binafsi, kumwelezea afisa hodari asiyejipatia faida binafsi.
Ah, basi kweli inavutia, na vile vile sasa nimeelewa kwamba unachukua kioo, unachukua na mshumaa kujiangalia, ama ili kujua kuwa mtu mwenye busara, vile vile mtu mwenye maadili bila kubinafsisha mali ya umma.
Ndio, unajua waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa China Zhou Enlai alijitolea kwa maisha yake yote na kuhakikisha taifa letu linaasisiwa na kujengwa.
Ndiyo.
Na baada ya kufariki dunia hakubakiza mali yoyote na hata jivu lake lilitupwa baharini. Na Rais Xi Jinping wa China aliwahi kutumia mstari huo wa shairi, mtu mwenye hekima Hujiangalia kwenye kioo na mshumaa wa umma hauangazi kwa mtu binafsi, kumwelezea hayati Waziri Mkuu Zhou Enlai kwa kuwa na tabia ya kutojipatia faida binafsi na kuchangia maslahi ya umma. Na Rais Xi Jinping pia aliwahi kutumia mstari huo wa shairi kuwakumbusha wanachama wa chama cha kikomunisti cha China CPC na watumishi wa umma wasisahau moyo wa awali wa kuwahudumia wananchi.
Kweli zinavutia sana hizi stori kuhusiana na kioo pamoja na mshumaa. Lakini unajua, nakumbuka mwaka 2019, ilikuwa mwezi Machi, wakati Rais Xi Jinping alipotembelea nchini Italia, alikutana na spika wa bunge la chini la nchini humo Italia ambaye anaitwa Bwana Roberto Fico. Na Bwana Roberto alimuuliza Rais Xi Jinping, je, unajisikiaje kuchaguliwa kuwa rais wa nchi kubwa namna hiyo kama ya China? Unajua Rais Xi Jinping alimjibu nini? Alimwambia kwamba kuchaguliwa ama kuwa rais wa nchi kubwa kama hii ya China ambayo tunasema kwamba ina watu wengi sana, basi kweli ni kazi ngumu na yenye tabu. Lakini pia hakusita hapo, alisema kwamba nitaweka kando maslahi yangu binafsi, vilevile kujitahidi kuwahudumia wananchi. Lakini tujue kwamba kuweka kando maslahi binafsi kweli ni jambo gumu na ni jambo kubwa sana ambalo ni gumu kutekelezeka kirahisi.
Ni kweli, lakini huu ndio moyo walio nao wanachama wa CPC. Pili, unajua mwaka huu ni mwaka wa 100 tangu CPC ianzishwe, na ni jinsi gani chama hicho kimepanuliwa kutoka wanachama 50 tu wa mwanzoni kabisa hadi wanachama milioni 90 wa hivi leo. Nadhani story kuhusu mshumaa na kioo zinaweza kutuambia sababu kadhaa.
Sawa sawa. Na sijui kwa upande wa watazamaji wao watakuwa na maoni gani kuhusiana na stori hizi za kioo pamoja na mshumaa. Lakini tukiachana na hiyo, labda Hassan nikwambie kwamba huu mstari kwenye hili shairi kweli umenivutia sana. Kwa hiyo mimi nachoomba tu tukitoka hapa unitafutie shairi zima ili niweze kulisoma kwa mapana. Na kwa kweli nashukuru sana kwa vile leo hii umenipa tena msemo mwingine wa kale wa hapa China.
Bila ya asante, tupo pamoja.